Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kudate na mtu ambaye yupo kwenye media, kwa wengi huwaga inachukuliwa labda watu wa media kama sisi, sijui ni wauni, malaya and all the stuff.
Yeah.
We hauogopi?
Kwa sababu mnaonana na watoto wakali kila siku.
We haujawahi kuogopa?
Binafsi uoga upo kwa sababu mimi nafikiri hata kwa upande wa kudate na watu ambao wako kwenye industry moja, yani mko nao tu kwenye industry moja, acha tu yani sijui useme kwamba sijui nisemaje, ni ngumu, kuna utofauti, lakini wakati mwingine ikitokea inatokea, lakini si kitu ambacho napenda.
We na William mlikutania wapi?
Sasa binadamu wanakutaniaga wapi? Si hapa hapa duniani jamani.
Yaani haiwezi ikawa mbinguni obviously, lakini kuna sehemu yani nilikutana naye hapa ikawa hivi.
Hapa hapa Tanzania.
Ilikuwaje? Nipe michapo sasa, ilikuwaje?
Si alikuja, anakujaga mara nyingi kwa ajili ya kazi zake, kwa wakati mwingine labda tulikutana kwa ajili ya kufanya.
Au ndo ile ilikuwa interview ikazaa interview?
Mimi sijawahi kukutana naye kwa mara ya kwanza, sijawahi kukutana na Will kwa sababu ya interview. Na wala sijawahi kukutana naye kwa ajili ya mambo mengine. Ni kuna vitu tu vilitokea, kulikuwa kuna project ambayo inatakiwa ifanyike. Yeah.
Baada ya kukutana naye mshikaji, unajua yule ni mtangazaji mkubwa sana Kenya. Anavyokuface for the first time lazima kutakuwa kuna ule uoga kwamba huyu ameshindwa kuona watoto wa Kikenya, unajua, au hapo Bongo ameshindwa kuona watu wengine mpaka akancheck mimi. Haukuona hii hali?
Kuniface yani kwamba kuniomba interview.
Interview vipi bana? Interview hii ambayo tunaiongelea ya mahusiano. Yaani Dayna, unajua mimi bwana nakuelewa mwenzio.
Kwa hiyo yeye yani ndo alisema hivyo.
Si ndio inawezekana? Sasa ndio inabidi unipe michapo.
Kwa kunukuu yani. Namuonea kaka wa watu jamani, hata hamna mahusiano mimi na yeye. Ni watu tu ambao wa karibu, washikaji wa muda mrefu sana, lakini hatuna mahusiano. Mimi sijawahi kuweka mahusiano yangu public hata siku moja.
Sasa ndio yeye tayari imeshakuwa public. You have to.
Ni watu wanaweka, lakini mimi sijaweka. Mimi nimeweka kitu gani ambacho kimefanya watu wa believe kwamba mimi niko naye au na date naye?
Ukaposti picha huko Chicago if I'm not mistaken. Ukasindikiza na caption nimekumisi baby if I'm not mistaken, alafu ukaweka
Nimeandika tu nimekumiss baby, baby nimekumiss.
alafu siko hashtag sawa. Afu yeye akaja ku comment utakuwa tu sawa Dayna.
Nimeandika siko salama. Siko salama ni nyimbo yangu inaenda bado siko salama. Salama ni mstari wa neno yangu. Siko ni hapa hapa ningeweza kuandika siko salama ni hashtag ya nyimbo yangu. Mimi niliweka baby, baby maybe my daughter iko shule niko naye mbali.
Someone alikuja ku comment yeye pale.
Ile nyimbo unajua inatia huzuni. Ile nyimbo inatia huzuni kwa mtu yote. Watu wengi wananiambia nyimbo yako inatia huzuni. Nani mmoja labda ambaye anapenda ile nyimbo, kwa hiyo akajikuta kureply tu akisema utakuwa salama.
Ila uwaga mnawasiliana, yani mara nyingi mnawasiliana nini?
Yeah, tunawasiliana.
And sometimes calls za usiku zipo.
Amna, labda kama kuna tukio la muhimu sana nataka kufanya kwenye kipindi kahisi naweza nikaweza kufanya naye hiyo interview, anaweza kunipigia, lakini kama hatuna issue yoyote hatuwezi kuongea. Tuongeje usiku? Usiku muda wa kulala.
Na mtoto wako pia amekubali, yani kwamba Dayna ana mtoto lakini clean, me fresh tu.
Sasa hata kukubali mtoto wangu yani kwamba
Mimi sasa ndo baba mlezi.
amna baba mlezi yuko wapi? Mimi ndo mama mlezi.
Na yeye ndo baba mlezi. Dayna, mbona kama unanikataa hivi mwanangu? Njoo bwana Dayna. Njoo bwana tumalize na kukata vipi bwana eh?
Unanikata.
Unajua kuna vitu vingine inabidi tuambiane tu ukweli bwana.
Mimi sina, mimi mahusiano yangu jamani hayako, yani mahusiano yangu ni hayako, sijai kuweka public na sitaweka public mpaka wakati tutakapofikia. Hizi zingine
Mimi naomba nikusaidie kusema sasa. Jamani, Dayna ana date na William. Lakini hatutaki kuweka public mahusiano yetu. Kwa hiyo imeishia tu hapa, au sio?
asemavyo yeye.
Kwa sahihi.
Asemavyo yeye. Mimi
Nice. Apart from kuweka mahusiano yako wazi, kitu gani kingine huwaga upendi kukiweka wazi?
Baadhi ya vitu ambavyo unakuwa unamiliki.
Kama
Kwa nataka niweke wazi.
yani kama mfano gari labda.
Namaanisha labda kama uko labda na usafiri, labda uko na kiwanja au tayari uko na nyumba sehemu au na Biashara zingine ambazo bado hujataka kuziexpose. Unajua kuna biashara zingine ambazo sisi wasanii tunazo, sio zile kubwa za kusema ukataka kuweka, zile za kawaida tu ambazo unajua naingiza hapa laki kwa siku, naingiza 70 kwa siku, ndogo ndogo, mpaka wakati utakapofikia kusema yes, sasa na brand fulani nataka kuiachia. Yaani kuna baadhi ya vitu sipendi, hata pia private life ya maisha yangu ya nyumbani. Yes.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.